Abariki. Nitangulie tu kuomba msamaha kwa maana nimechelewa. Bwana Yesu anisamehe na watakatifu wote mpate kunisamehe.
Amen.
Kwa kweli nimeingiwa tabu, nirehemu kwa hilo. Basi tufungue katika uwanja, nyimbo za uwanja namba ile ya 40.
Ole onjika.
Tunakushukuru kwa neema ya ujumbe,
Amen, amen.
na si ujumbe tu, kuruhusu kutupa mjumbe.
Amen.
Kwa majira kama haya ya vurugu, tungeibiwa pesa. Kile kibaba cha unga sisi tungekinunua, na sisi tungefanyiwa maombi ya upako ya maji na mafuta, na huku wakitunyonya haya machache ambayo umetubariki.
Ndiyo, ndiyo.
Uliona hayo kabla ya mwisho Bwana,
Kabisa, kabisa, kabisa.
ukatangulia kutuandalia mjumbe.
Amen.
Pamoja na shida zote na magumu ambazo amepitia, bado ameweza kusimama, huku akituachia nyaya na sisi kwenye mchanga wa Injili, kama ulivyoacha nyaya za damu kwenye mchanga pale Yerusalemu.
Amen. Amen. Amen.
Basi Bwana, tusaidie sisi wadhaifu na wanyonge, utusamehe.
Kabisa, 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 kabisa.
Nabii alifundisha kwamba walikuwa na farasi wao, na huyo farasi mara zote aliwekwa kwenye majani, yalifika hata kwenye makoti. Lakini hasara kwa huyo farasi, alitamani sana kukimbilia majani yaliyokuwa kwenye shimo la taka, na hivyo mara zote alitaka kuruka fensi, kuruka fensi Bwana, hata kwamba walijaribu kumzuia, lakini mara zote alitaka kuruka fensi. Na siku moja aliamua akaruka, wakamkuta amechanwa chanwa kabisa. Bwana, tabia hizo zisingelipatikana kwetu kamwe.
Yesu.
Utupe roho za kuridhika na yale umetubariki.
Kurizika, kurizika Yesu.
Tusiruke fensi ya imani, tusiruke fensi ya neema.
Haleluya.
Baba, umlinde huyu ndugu, umlinde na huyu dada, watoto wako wanyenyekevu na wazuri, ambao siku zote hukumu inapitapita ikichana miimu ya mioyo, huku wakitubia dhambi zao na kulia machozi msalabani pale Kalvari. Samehe ili kundi ndogo Bwana ambalo umelinunua kwa damu yako. Karibu Baba, utupe roho ya kustahimili hata wakati wa majaribu, maana ni kikombe mbele ya kila muumini. Nabii akasema kwamba ni lazima hili moja kutoka lingine liko mbele. Bila hivyo uwe mashakani kwamba wewe si Mkristo bora. Basi Baba, usituache kupenyeza majaribu wenyewe, maana hatuna bujanja, tunaweza kuanguka. Upite na sisi Baba utakaporuhusu kikombe hicho, na zaidi Baba usingelikiruhusu kutupitia. Asante Baba, mchana wa leo ukumbuke wadhaifu, kumbuka na neno lako na mkufunzi, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Mungu awabariki sana.
Ombea, ombea twabe, ombea ula. Ombea, ombea twabe, ombea ula.
Sita watazungusha kapu namna hiyo. Oh, mbarikiwe sana wandugu na wadada. Bwana wetu amefika. Mungu yuko pamoja nasi, Emmanuel.
Hallelujah.
Haleluya! Oh, sifa kwa Bwana Yesu Kristo. Tunaenda na korasi inayosema usiingie harusini na kanzu mbili. Lile lango la harusi usiingie na kanzu mbili. Haleluya! Haleluya! Oh Yesu. Oh Yesu Kristo Bwana. Usiingie harusini na kanzu mbili. Na hata kuingia na kanzu moja.
Mioyo yetu ikiwa na furaha kuwa mbele ya utukufu wa Shekina. Basi ni wakati wa kukaribisha mada ya wakati wetu. Tutaenda na tenzi za rohoni 29, wimbo unaosema Baba yetu uliye mbinguni amenifurahisha yetu. Wahusika watakuwa tayari kwa ajili ya neno madhabahuni. Baba yetu uliye mbinguni, Nawasalimu katika jina la Yesu.
Mina.
Haleluya.
Amen.
Makole. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Naona kusanyiko na kuwa ndogo. Haleluya.
Amen.
Kazi.
Hallelujah.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Tunashukuru kuweza kupata muda wa kuweza kuonana,
We thank you to get a good opportunity to see each other.
maana wiki inakuwa ni ndefu sana,
Yeah, because the week is too long.
lakini tunashukuru Mungu tumeonana tena wote
But we thank God to see each other again.
na watoto wetu sisi wote tungali wazima Bowling Green.
And our children, we all right in Bowling Green.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Bila kukao utasikia ripoti ya watoto.
No wasting time, we're gonna listen to Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tuliendelea na somo letu la amri 10 za Mungu. Tulisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza tukaishia hadi 19. Tukaona jinsi Mungu alifanya Musa kuwa Mungu kwa Haruni na Haruni kuwa nabii wake kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa Farao mfalme wa Misri.
Amen.
Tukaona jinsi Mungu alianza pia kuleta yale mapigo. Tuliishia kwenye ile pigo ya kwanza ya maji yote kugeuka damu, maji yote ya bahari na hata maji yaliyo ndani ya manyumba ya Wamisri yote akageuka damu.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni pigo. Mungu akasema, nataka nionyeshe mkono wangu kwa Wamisri waone kama mimi ni Mungu wa Wayahudi, Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulibarikiwa sana na watoto kwa hilo somo kabisa siku ya leo. Ndio watoto waliokusanyika walikuwa watoto 22 na sadaka walitoa $1 na senti 50. Bwana Yesu awabariki sana. Asante.
Mungu awabariki walimu kwa kazi kubwa ya kuwafundisha watoto wetu.
Amen.
Lakini watoto wanahitaji malezi ya nyumbani.
And children, they need more patience at home.
Nabii anasema mwalimu anakuwa na muda mdogo sana na watoto.
Because the prophet said, our teachers, they have just few moments with children.
Ni kazi ya wazazi kuangalia watoto
The job for the parents to look at their children, what they wear, where they are going to.
wanavala nini, Wanaenda wapi, yaani kuwachunguza kabisa, hiyo ni jukumu letu.
Just look at them every time. That's your job.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafikiri hakuna matangazo yoyote.
I think there is no more proclamation.
Tusimame tulisikie neno la Mungu.
We will stand up to read in the Word of God.
Tutasoma katika kitabu cha Yohana,
We're going to read in the book of John,
Yohana 11
John chapter 11,
mstari wa 17 23.
verse 17 to 23.
Yohana 11
John 11,
17 23.
17 to 23.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4.
Then when Jesus came, he found that he had lain in the grave for 4 days already.
Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi.
Now Bethany was nigh unto Jerusalem, about 15 furlong off.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
And many of Jews came to Martha and Mary to comfort them concerning their brother.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary sat still in the house.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangelikufa.
Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother is not dead.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
But now, that even now, whatsoever thou wilt ask of God, God will give it thee.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Jesus said unto her, Thy brother shall raise again.
Amen.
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 Baba Mungu wetu,
Ndiyo.
Father our God,
jina lako Yesu Kristo,
your name Jesus Christ,
Amen.
ule mimi niko wa agano lile la kale,
the one who I am for the Old Testament.
Amen. Amen.
umefunuliwa wakati wa mwisho
You are revealed this end time
Ndiyo.
kwa bibi harusi pekee,
to the bride alone.
Amen.
kwamba ni wewe Yesu Kristo,
Kabisa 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 kabisa.
You are the only Jesus Christ, the Jehovah of the
yule Yehova wa agano la kale,
Amen.
Old Testament, the one who created the
yule aliyeziumba mbingu na nchi,
Ndiyo, ndiyo.
world and the earth, the pillar of
ile nguzo ya moto
Ndiyo.
fire
ambayo alichukua umbo la mwili
that took the body,
Ndiyo.
ukaitwa Yesu Kristo.
and you be called Jesus.
Amen.
Baba, ulisema unakwenda kutuandalia makao
Father, you said you are going to prepare location.
Ndiyo.
ambapo kwenye uko na sisi tuwepo.
For there you are, we can be.
Kabisa kabisa kabisa.
Tuko hapa tunakusubiri.
We are here, we are waiting for you.
Siku zinaenda Bwana, macho yetu yanaelekea kwako,
Days are going, Lord. Our eyes is going to you.
Amen.
na ulisema utakuja kama vile mwizi.
Now you say, come like a thief.
Ndiyo.
Baba, utusaidie, ukutane ndani yetu mna ile imani,
Lord, help us. Meet with our heart,
Amen.
ukutane ndani
Tusaidie Yesu wangu.
we got that faith.
yetu, tuko tayari kwa ajili ya tukio hilo.
Look inside, we are ready.
Tusaidie Bwana wangu. Amen.
Wote watakaobaki Bwana itakuwa ni ole.
All those who be remain, Lord, they go
Ndiyo.
Baba, utusaidia kuwa
somewhere else. Help us, Lord.
Tusaidie Yesu wangu.
katika hiyo tukio, ndio
Help us for that
Tusaidie Bwana wangu.
maana tuko hapa.
will be happen.
Ndiyo, ndiyo, Yesu.
That why we are here.
Utubariki Bwana Yesu,
Amen.
Bless us, Lord Jesus.
uturumie kwa makosa yetu,
Amen.
Forgive our sins,
kwa uzembe wetu,
Ndiyo.
our speaking, our
kwa uvivu wetu,
Amen.
weakness, everything that's not
kwa chochote ambacho hakikupendezi wewe.
Amen.
willing good for you, Lord.
Bwana Yesu uturumie.
Oh Yesu wangu, tusamehe Bwana wangu.
Tunataka kuwepo katika huo unyakuo.
We want to be in that presence.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe napendaka sana
Na mimi
Even myself,
jambo hili,
napenda Yesu wangu.
I want that.
ndio maana Mungu niko hapa
That's why, Lord, I'm here.
Amen.
nikijitaabisha kwa ajili yoyote ile,
Tusaidie Bwana wangu.
Suffer myself, whatever.
hata mwili unakuwa unauma kiasi gani, najua siku moja Bwana utaweza kunisaidia.
Even my body's bed is paining. I know one day, Lord, you're going to help me.
Amen.
Ukumbuke bibi harusi wako wameacha mambo mengi ili waje kusikiliza wewe.
Remember your bride. They leave everything so that they can come to listen to you.
Amen.
Ulisema wakati wa mwisho wewe utaongea na Wako.
You said in the end You're going to talk to your people.
Tunahitaji wewe kuja kusemezana nasi.
We want you to talk to us.
Ondoa akili za mwanadamu, ikiwa ondoa chochote ambacho hakiko neno.
Take all the knowledge of human. Take everything that's not the word.
Utubariki sote hapa, utulinde, utukinge, utupatie ulinzi, malaika wazunguke hili jengo, kusiwe chochote cha kuweza kuzuru hapa.
Bless us, Lord, here. God, protect us. Protect us. Give us that protection from the angels that surrounding them. There's nothing wrong can be happening.
Nakushukuru kwa sababu utatenda hivi, na neno la mchana liacha mikononi mwako,
We thank you because you do that. And the word of this afternoon put in your hand.
Ndiyo.
utubariki kwa makusudi.
Amen.
Ulisema mvula haiwezi nyesha bila malengo,
Bless us. Say, the rain cannot rain.
Ndiyo.
inakuja kuotesha mimea.
It's not any purpose. It's coming to take out all the grains.
Kuja Bwana katika neno lako, ukaongee na kila mtu, ukatusaidie Bwana kutambua wewe na kujua jinsi ulivyo mzuri kwetu.
Come, Lord, in your word. Talk to everybody. Help us, Lord, to know you and know that you are great.
Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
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 Mbalanga nsenge ile na obiselo inando mbalanga nsenge ile na ina.
All things hiding under water, they'll go up
Vitapanda kama vile mafuta na maji, hakutakuwa kujificha.
like oil and water. No anything hiding.
Zile zambi za kisirisiri
All the secret sins,
zote zitatoka.
all will become up.
Haleluya!
Amen.
Na utakosa sehemu ya kufichama.
You don't have no way to hide.
Mungu anasema wakati mwanadamu anapozaliwa kuna skrini kubwa sana na kamera kubwa sana ambayo inamfuata kote kwenye anaenda.
God said, some human beings come to the world, there's big screen and big camera which is going everywhere you're going.
Unaenda kusoko, si mnaona kitu natumika makampuni, unatumika chini ya kamera.
You go to the market. You see how we are working in the company? You are working on the camera.
Haleluya!
Amen.
Mungu ana kamera, ndio mwenye makamera.
God has a big camera. He's the one of the camera.
Namuweze namuweze, kamera zipo hapo.
Even in the bathroom, the camera is there.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Nawakaribisha tena katika jina la Yesu.
I welcome you again in the name of Jesus Christ.
Leo kuna chakula kabisa.
Today we got good meal.
Nafikiri Mungu atatusaidia ili muweze kukula mshibe.
I think God is going to help us so that you can eat and full.
Na kama watu wanakula washibe wanagonjwa.
Some people that they are eating and they don't full.
Ndio magonjwa iko mingi nyumbani sana.
There are a lot of sickness there home.
Presha kushuka ni dalili ya kutokula mzuri.
Blood pressure. So it's the sign of not eating.
Ukiwa unakula mzuri, ile damu itakuwa mingi muwewe, unaweza gonjwa tansio.
When you eat very well, you're going to have a lot of blood. You can't see pressure.
Lakini ya kushuka manake mai iko kidogo,
But low pressure, that means there's no more water.
haukunywi, haukuli, ushibe.
You don't drink, you don't eat that you can full.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Kumfanya Mungu aseme,
To make God talk.
Kumfanya Mungu aseme.
To make God talk.
Unajua na wewe unaweza kumfanya mtu aseme.
You know, you can make somebody talk.
Tuko na mafrere, tuko na bandugu wenye tuliacha Afrika, labda bamwa tuongeaki nao si vile bamingi atuongeaki nao, maanake tulivyokuwa kulikuwa na kuvile
We are brothers. We are brothers that we left in Africa. Maybe we don't talk to some of them. That's right. A lot of them, we don't talk with them. Because when we came, there is no anything. There's no relation.
wemwa hawana masimu, wengine wanasema hawezi akatupigia kwa sababu akitupigia itaonekana wanatulomba franga.
Some, they don't have the phones. Others, they can't call us. Because when they call us, maybe they're asking for money.
Kwa hiyo kuna bamwe kabisa hakuna mawasiliano,
There is some no communication.
lakini unaweza kumfanya aseme.
But you can make him talk.
Ufanye hivi, uchukue siku moja umtumie dolari 100,
What are you going to do? Take one day, send him $100,
umwambie fulani, hey, mpatie fulani hii dolari 100, ikivunjwa
tell him, give somebody this one $100. When you get there, then we get like 200 something.
kule Tanzania itapata malaki 4 na vitu, baadaye wampelekee zile hela.
Then I take that money.
Haleluya!
Amen.
Si hamwongei.
So you don't talk.
Ukimpatia ule mzigo atasema ndugu Ngoma ndo amekutumia hizi, utasikia atasema.
When you give him that burden, he will say, Brother Ngoma sent you this. You're going to hear that. He will talk.
Unafikiri atasema?
You think he's not going to talk?
Hiyo pesa hiyo itamfanya anene, atakamata voice,
For that money, will make him to talk. He will take voice.
ndugu, sijui nikushukuru aye kwa sababu niko mahali mbaya, yaani umenisaidia.
Brother, I don't know how can I thank you because I was in bad situation. So you helped me so much.
Unaona, maana yake kuna kitu kimemfanya aseme.
There is something making him talk.
Usingefanya vile singesema, ungekalekala vile.
If you didn't do that, you can't speak. That's only you keep doing like that. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna vitu vinafanya Mungu afanye, Mungu aseme, na hiyo inatokana na sie.
There is something may God to do. May God speak. That's happened to us.
Haleluya!
Amen.
Yesu siku moja alienda hekaluni,
One day Jesus went to the temple.
anafika mule muhekalu, anaona watu wanatoa, matajiri wanatosha franga za mingi tu
When he get in the temple, some people they are giving. Rich people, they are giving a lot of money
na kujitapa.
and calling themselves out.
Tunajua kuna watu wanatoa wanazileta babu mikono
There are some people, they just only bring the money out of their hand, anybody can see that.
yangu 1,000 hiyo, wengine na ngoma wanampigia kama bakimbangu wenyewe ndio sema.
This is my 1,000. And they put the drum like King of how they do.
Wanauliza vijana, mmeshindwa?
Oh, teenager or youth, you are not, you overcome.
Hatujashindwa, tunatoa mikawa.
So we're going to take all the dirt.
Yesu aliona hivyo vyote, lakini akaona mjane mmoja, yeye alikuwa na senti 2,
Jesus saw all of that things. But you saw one widow, she got only 2 cents.
akaenda akadumbukiza mule.
She went there and dropped in there.
Yesu akasimama, muaba wote wenyewe ametoa, mwenyewe ametoa vya mingi ni huyu mjane.
Jesus stand up. Among all of these who give, the one who give more is this widow.
Watu wakashtuka, senti 2 na hivi vya mingi, nani ametoa za mingi kwa akili yako wewe?
People, they wonder, 2 cents and all of these, who give more? In your mind, the one who put too much.
Ni ule wa vya mingi vile. Lakini Yesu alionaka, ikamfanya Yesu aseme kwa tabia ya mjane.
But Jesus saw that made Jesus talk because of the behavior of that widow.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mnaweza kufanya jirani aseme.
You can make your neighbor speak.
Unajua kuna watoto wengine wanawake wanaweza wakaolewa kwa sababu tu ya kusemwa.
You know, there are some ladies, they can get married because of only be talking.
Unapendeza siku hizi eh?
You are so beautiful these days.
Unanenepa eh?
You are so fat.
Unanona kabisa.
You are looking good.
Na wewe hizi siku unavala mzuri.
Oh, you're just dressing very well.
Anakutupa maneno.
You give you such a words, and you feel humble.
Mtoto analegea.
Oh my God.
Haleluya.
Amen.
Analegea. Anaolewa.
You get married for that.
Maneno yanakufanya ufanye kitu.
That's only those words make you to do something.
Le corbeau le renard. Mnajua hiyo historia?
You know that story?
Kunguru alikuwa yulu ya mti akiwa na nyama.
So the bird was on the tree, and the
Mbweha alikuwa chini. Akamwangalia.
dog was out downstairs.
Sema, ile nyama nitaipata koma.
How can I get that meat?
Sitafika kule.
I can't get there.
Akaanza maneno.
Started the words.
Haleluya. Maneno yako yatakunyima, maneno yako yatakupatia.
My word cannot give you, and my word can give you.
Maneno yako.
Amen. Your words, he started.
Akaanza. Wewe kisha na kuwaka mrembo.
How you are beautiful.
Ukiimba, unaweza ukaniimbia wimbo.
When you sing, you can sing for me.
Akanogewa na maneno.
The way he feels, she feels well.
Akafanya oh.
When he start singing like that, so that meat was on the bake was going down.
Ule mnofu ulikuwa mtiki. Ukaanguka chini. Mbweha akabeba.
And the dog took it.
Haleluya. Mungu naye anapendaka maneno.
God also, He wants the word.
Haleluya. Kuna maneno yanamfanya atoke kwenye alikuwa.
There is some words that can bring him out.
Akuye.
Amen.
There is and come back.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Martha alitambua uwepo wa Yesu kama hivi Yesu amefika hapa, kuna kitu kitafanyika tu.
Martha, she knew the presence of God or Jesus when she was here. If Jesus is here, there's something will be happening.
Sikiliza maneno ya Martha.
Listen the word of Martha.
Umsikilize Martha akisema.
Listen how Martha said.
Brother, simama.
Brother, stand up.
Soma pale kwenye Yohana tulivyosoma 11.
Read on John 11.
11 Yohana
21 hadi 23.
21 to 23.
Usikilize, twende polepole.
Listen.
Usikilize maneno ya Martha.
Listen how Martha said.
11:21 kwa 23, neno la Mungu linasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa.
Subiri kwanza. Panda yulu, panda 20, tuangalie.
20.
Anza 20.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
Ehe.
As soon Martha heard Jesus coming,
alikwenda kumlaki.
Kwanza alisikia anakuja.
went and meet him.
Alichokifanya, alitoka kwenye katulio akawacha chini.
What he did? He just only go out, go
Akakimbia mbio na furaha.
Amen.
out with happy.
Unafikiri wakati uko naimba,
So you see that the time when you sing, you shout.
unafikiri Mungu anajisikia yeye vile?
How God hear that?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatoka mbio kwenda kumlaki.
She went out and met him.
Ishara moja ya kwamba unapenda Mungu.
The first sign so that you love God.
Haleluya.
Amen.
Mgeni anakutembelea, unashinda kumpatia karibu.
The visitor came. You don't even say welcome.
Unafikiri venye uko navyo atakupatia kweli?
You think that he has, he's going to give to you?
Ataenda navyo.
He will go with it.
Tabia yako, jinsi unajishika.
Because of your behavior. How you take yourself.
Martha alitoka mbio, akaenda kumlaki,
Martha went out, went to Mary,
Amen.
akampokea. Kisha
Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
received him. Then
Mariamu yeye alikuwa analia mle ndani mnyumba.
Mary just only sat in the house.
Basi Martha akamwambia Yesu,
Then Martha said unto Jesus,
Nakuya sasa.
Bwana,
Martha akamwambia Yesu, baada ya kumuona Yesu akasema, Bwana,
Lord. Martha said unto Jesus, before see Jesus, said, Lord,
soma,
Bwana,
Lord,
Bwana,
kama ungalikuwapo hapa,
if thou had been here,
kama ungekuwa hapa
ndugu yangu hangalikufa.
my brother had not died.
ndugu yangu hange. Manake Yesu alisikia maneno ya Martha akasema, Martha kweli ananiamini.
Jesus, he heard the words of Martha. Martha believed in me.
Anasema kama mie ningekuwa hapa, manake Martha ananijua très bien
She said, if I should be here, that's me, Martha knew me very well,
Amen.
kwamba ndugu yake asingekufa.
that his brother cannot die.
Maneno alimjenga Yesu sana.
Those words built Jesus very well.
Mungu anapenda atapiwe.
God wants somebody to call him out.
Baba, unakuwaka wa ajabu, ulifungua bahari ya Shamu ukanifanyizia hivi.
Father, you are wonderful. You opened the sea. You did like this to me.
Mungu anapenda maneno yale ya bia ya kutoke mwewe.
God loves the words, those good words from you. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama ungekuwa hapa, ndugu yangu asingekufa.
If you should be here, my brother had no dead.
Sikiliza Yesu.
Lakini hata sasa
Then by now,
Lakini licha amesha kufa,
najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu,
then even now, whatsoever thou will ask of God,
yo hata ameshazikwa, naamini vyenyewe utasema tu kwa Mungu, Mungu atafanya.
I believe that you want to say to God, God will do it.
Mungu atakupa.
Haleluya!
God will give it to you.
Wala maneno ya utamu.
See the beautiful, the sweet words.
Haya maneno yalipofika kwenye moyo wa Yesu, Yesu alisema haya.
When those words came to the heart of Jesus, what Jesus said?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
Jesus said unto her, thy brother shall rise
ndugu yako atafufuka.
hapakuwa cha kwenda cha kulia kushoto, alipita anamwambia waziwazi, ndugu yako atafufuka.
again. There's no way, no left, no right. He told him, your brother will rise again.
Amen.
Kwa nini alisema vile?
Why said that?
Martha akamwambia, Amen.
Anzia pale, ndugu yako atafufuka.
Your brother will rise again.
Habayaenda hata ukaburi,
They don't even go to the tomb.
lakini ameshamwambia.
But it's already tell her that her words, that word came to Jesus like that.
Maana yake maneno yake yalimvutia yeye. Ukienda omba kitu,
When you go ask something,
uende na maneno. Kuna maneno wanasemaga mkuomba, abambaki na kiburi.
go with words. You don't have to pray with I'm coming here.
Ine nacho hano ocho omba ngiwa mwana tushimbe sawa inosi.
If you see, no, give me no problem.
Uko naomba bakupatie, hawatakupa.
And you ask something, they won't give you that.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Abraham kwa una mimi. Haleluya. Kuna maneno.
There is some words.
Uko napiga simu unaomba msaada, tumia maneno.
You call and you need help. Use words.
Bwana, najuaka wewe unatusaidiaka sana.
You know, you always help us.
Mwa hii familia yetu hii, asingekuwa wewe, hata baba ameshakufa.
This family, if it's not you, even my father should be dead.
Unasikia?
You hear that?
Uko unapatia kwenye tu maneno za kumpendeza, ndio uweke ombi.
You have those good words that you can request.
Lakini wewe ni voice tu.
But just only send voice.
Ewa na huku tunasikia njala, unitumie franga.
Oh, you know, we are hungry. Send me money.
Mangapi anatumaga za vile?
How many people send that such money?
Banani walishatuma franga za vile?
How many send such money like that?
Benju benu mwatusika ono, mwamona mwana to kambia shikaloa.
Oh, you just left us here. You see the camp we changed?
Unitumie franga shiko na mtu.
Send me money to buy flour.
Nani alishatuma hizo franga? Huwezi tuma.
You can't send that.
Hayu kuomba.
Doesn't know how to pray.
Na ndio maana Yesu alisema mnapoomba mnaomba mbaya.
That's why Jesus said, don't
Ndiyo.
Haleluya.
pray that way.
Mnatumia maneno ya mubaya.
You use wrong way, wrong words.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumfanya Mungu anene.
To make God talk.
Kuna maneno.
There is words.
Kuna maneno unatumia.
There is words you should use.
Baba, nakuomba unisaidie.
Father, I ask you to help me.
Na akili zako zote zinategemea daktari.
All your mind are on the doctor.
Mungu hatakuponyeshaka.
God will not heal you at all. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ndipo Yesu akaja na kuita. Karatasi ya 11.
11.
Paragrafe ya 65, 68. Ndugu. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Unapoomba tumia maneno.
Use the word.
Haleluya. Ya kumfanya Mungu afanye kitu.
To make God to do something.
Twende ndugu.
10:65 kwa 68. Neno la Mungu linasema
11, 60, hiyo ni 10.
10.
Okay, twende 65, 68.
Akasema,
Ndio.
He said,
lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa.
whatever you ask God, God will give it to you.
Sikiliza maneno ya Martha kwamba chochote utakachokiomba Mungu, Mungu atakupa.
Listen to the word of Martha. Anything you ask to God, God will give it to you.
Twende.
Hebu tu nijalie nisikie.
Just let me hear.
Yeye Martha alitaka msikilize Mungu Yesu anasema.
Martha, she was there listening that Jesus would say.
Maanake Yesu alifika pale, mwanaume hasemi semi, lakini Martha akataka aseme
Jesus, when he get there, man, he didn't talk anything.
But Martha wanted to say something.
Atasema aye, akaanza kutumia maneno kufanya aseme.
What are you going to say? He started making words that can make him talk.
Haleluya.
Amen.
Akataka, haleluya.
Amen.
Amen.
Akataka sasa aseme.
He started, you want him to talk.
Hapana, hata alisikia alisema, Martha alitaka yeye mwenyewe amsikie anasema.
See? She just want himself talk.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ngoja nimpatie tu maneno aseme.
Let me give him this word. You're going to say.
Kama ungekuwa hapa, ndugu yangu asingekufa, na licha amesha kufa, lakini wewe gizi nakujua
If you should be here, my brother had no dead. Even is already dead. What I know you,
kenye utasema tu kitakuwa.
that's you're going to say, that will be.
Twende.
Alimtaka aseme neno.
She wanted him to say the word.
Yeye, haleluya, Martha alitaka
Amen.
Martha, she wanted Jesus to say something.
Yesu aseme. Haleluya.
Amen.
Alitaka aseme kitu, aseme.
She wanted him to say, say the word.
Haleluya.
Amen.
Hamsikiake mtu anapokuwa anasema, unasikia mtu mwingine anasema owe unatenja meme.
Have you ever heard of somebody say, you? So you can make
Ushawahi kusikia vile? Unatenja meme. Ameme anasemaga.
you can make somebody not talk to talk.
Maana kuna maneno unaweza kusema mpaka akasema sasa.
There's something you can even he can speak.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda maneno ya vile.
God wants those words.
Akataka aseme.
She wanted him to say.
Sikiliza.
Hilo tu ndilo alilotaka kusikia,
That's all she needed.
Martha alitaka asikie Yesu anasema.
kupata tu neno.
Was hear him say,
Hilo tu ndilo alilohitaji.
that's all she needed.
Ilikuwa ni kumsikia yeye akisema angefanya hivi.
Haleluya. Alitaka.
Amen.
Haleluya. Kuna mwanajeshi mmoja alikuwa na mtoto.
Was one army baby, and a baby was sick.
Mtoto alikuwa mgonjwa. Akamfuata Yesu.
She went to Jesus
Akamwambia mtoto wangu anagonjwa, lakini sitaki uende kule.
and told him that my child is sick, but I don't want you to go there.
Napenda useme.
Just only speak the word.
Sema tu neno
Speak the word,
na mtoto wangu kule atapona.
and my child will be healed.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alimwangalia, haleluya, imani yako jinsi unapenda Yesu.
Jesus looked at him. By your faith, I love Jesus.
Mungu anatenda muda wowote.
God will work anytime.
Maneno yako yatakunyima.
Just your word will refuse that.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitoto vya mingi vya mapatro vya franga, lakini vinakataliwa na wanamke.
You know there is some children, they're rich, but they don't even get married.
Si vile? Eh? Tuna watoto wa mingi ya patro abanaoka.
And some are rich kids, they're trying to marry, but they don't get them.
Si vile wanaenda wanawachumia vijana. Anafika pale kushitapa.
Go there and talk about, I buy a vehicle.
Nimenunua gari hivi na suti mbili zinakuya inatoka Dubai.
Now, now two suits are coming from Dubai.
Binti anamsikia
So the lady just listened to her, to him.
huko nakuya kujitapa, sikutaki.
You're coming to talk about yourself. I don't want you.
Haleluya!
Amen.
Lakini hingine nakuya na wewe bwana, unakuwaga binti mzuri eh?
But another one came. You look so beautiful, girl.
Anamtapa.
Just talk about yourself.
Haleluya!
Amen.
Unasikia binti anasema nimepata bwana kambweo viraka maneno yake.
But I got a husband. But the one is just only the words.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
kaa tuko pamoja.
Amen.
Martha alitaka aseme.
Martha wanted him to say.
Haleluya,
Amen.
Amen.
alitaka Yesu anene, akaanza kutumia maneno kufanya Yesu anene.
She wanted Jesus to speak. She started making the word that Jesus can speak.
Kaa tuko tunaelewana.
Amen.
Twende ndugu.
Naye angalifanya jambo hilo papo hapo, lakini unaona,
Ehe.
And
kwa ono ambalo Baba alikuwa amemwonyesha.
Sasa Yesu, haleluya,
Amen.
amen.
angevifanya pale pale,
Jesus can do that over there.
Lazaro angefufuka na yeye Yesu haiko pale kukaburi.
Lazarus can resurrect it. And Jesus is not even there to the tomb.
Sasa kulingana na ono, alikuwa ameona Lazaro atafufuka,
But according to the vision, he saw the vision of Lazarus will come from dead.
ilibidi amwambie
He must tell her,
mumemweka wapi?
where did you put him?
Haleluya!
Amen.
Yeye kusikia anasema mumemweka wapi?
When she heard that asking, where did you put him?
Martha akakimbia mbio, akaenda mtoa Mariamu, kuya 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 na kuya.
Martha run, run, and take Mary. Come, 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 he's coming.
Mariamu kusikia vile akatoka Mbio anafuata Yesu.
Mary heard that, she Came out, running for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wenyewe walikuwa kilio, wanafikiri labda anakimbia kilio kwenda kukaburi kuja kujinyonga.
Those are there. They thought maybe she's going to kill herself.
Kufika pale akamwona Yesu.
When she get there, she saw Jesus.
Akamwambia, oh, ungekuwa hapa, akarudia yale yale, ndugu yetu asingekufa.
Oh, if you, she repeated the same words. If you should be here, your brother will not die.
Akasema msiwe na problem, twende kule kukaburi.
There's no problem. Let's go to the grave.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mariamu alifika iko analia, Yesu akamwangalia akasikia huzuni.
Mary, she was there crying. Jesus looked at him and feeling sad.
Yesu akaanza kulia naye.
Jesus also started crying.
Hii hii, watu wakasema, kwa kweli alikuwa anampenda kabisa.
Said, oh, he loves him so much.
Haleluya.
Amen.
Wakafika ukaburi.
When I get to the grave, when I get there, the man knew that he will rise again.
Alipofika ukaburi, mwanaume ameshajua kama atafufuka. Toeni lijiwe.
Take out the rock.
Wakatoa lijiwe.
They take the rock out.
Maombi ya Yesu asingeomba sawa vile mie.
The prayers of Jesus, he can't pray like us.
Maombi ya Yesu yalikuwa maombi ya kusema tu, hapana ya kubembeleza.
The prayers was just only said.
Akasema, Baba, napenda wote hapa wajue kama wewe ndio ulinituma.
No, Father, I want all of these to see, to believe that you are the one who sent me.
Sikia maombi.
Listen to the prayers.
Wao hawezi omba vile.
You can't pray like that.
Baba, napenda hawa wote wajue kwamba umenituma wewe.
Father, I want all of these to know that you sent me.
Amen.
Toa lijiwe.
Take out the stone.
Sukuma, sukuma. Mbona anaanza nuka? Toeni.
It starts smelling.
Amen.
Take it out.
Na kweli iko anaanza nuka.
And he was already smelling.
Akamuita Lazaro.
He called him Lazarus.
Uko naita mtu mwenye iko nanuka.
You call somebody who already smell.
Lazaro.
Lazarus.
Akasikia
Hear that somebody answer.
Haleluya. Hawawezi wakakuita waache kuitika.
So you have to call and you have to reply.
Wenyewe walikuwa pale wakusikiaka hivyo.
So people was there, they didn't hear that, but it's the one who called him.
Ni yeye aliyemuita. Roho yake ilikuwa imeshaenda mbali sana.
Because his soul was already gone out, was come back.
Ikarudia. Lazaro akafufuka.
Amen.
Lazarus raised up
Amen.
Kwa maneno ya madada zake ilifanya la Mungu afanye kitu.
by the word of their sisters. That made God to do something.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitaka waende kukaburi, vitendeke kule kule kukaburi.
He wanted them to go to the grave. That can happen to the grave.
Alivyofanya hivyo, Biblia inasema hawakuwa mbali na kapitali ya Yerusalemu.
Why he did like that? The Bible said there was no farther away from Jerusalem.
Habari jioni ilizagaa, Lazaro amefufuka, Lazaro amefufuka.
All the news spread, Lazarus is raised up, Lazarus is raised up.
Walifanya mkutano wa dharura, wakasema mkimwacha huyu mtu aendelee, ataharibu makanisa yetu.
They met, when you leave this person still alive, he will destroy all our
Amen.
Wakaanza mbinu za kumkamata.
churches. They started making program to take him out.
Fred, mtu wa siku 4 minyoo inaanza toka mumwili, anasimama.
4 days. So the James came out and raised up.
Hata wewe unaweza anza kuamini huyo mtu eh?
You must believe that person.
Hiyo
Mm.
Fred, hiyo haleluya.
Brother, that one. Amen.
Kama ule ndugu yetu ilimzika kule, uende pale, toeni mdogo yote na kipawa
Even the brother, go there, take all the ground up.
Talita kum, usikie anapiga ile sanduku
Mm.
And say, and it just came out, the
boom. Simama, familia kamata bote, tababatiza bote, wale wote wote kumai wote, jamaa yao yote,
family take a person. Oh, you have to baptize all of them. All the same day. All the
Amen.
kama ni washimuma bote kumai.
family. If they are from a tribal, so all of them.
Amen. Kabisa kabisa.
C'est ça la vérité.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Mm.
Amen.
Cheza na mwanaume Yesu wewe.
Amen.
Don't play with Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alitaka waende kaburi, twende tumalize.
He wants them to go to the grave.
Ilimbidi yeye awe amesimama karibu na lile kaburi.
You have to be standing by the grave.
Ndio.
Lo, jamani,
Oh my.
Haya jamaa.
Hold your faith.
shikilieni imani yenu.
Amen.
Mungu anatenda kila kitu sawasawa, itakuwa sawa.
God is working everything right. It'll be all right.
Itakuwa sawa.
Ngoja tu mpaka yule mama alipofika kaburini.
Just wait till she got to the grave.
Angalia,
Notice,
Angalia.
Martha angemfanya tu Yesu kusema jambo hili,
she could just get him to say it.
Ndio.
hata wakati yeye alikuwa bado dogo, matumaini yote yalikuwa yamekwisha, kila kitu.
Even when she was yet, all hopes gone. All everything.
Alikuwa amekufa akioza kaburini, bali kumsikia tu akisema jambo hilo ndilo Huyo mama.
He was dead, rotting in the grave. But just hear him say it, all Amen.
Ah, huyo mama alitaka asikia.
That woman want to listen.
Haleluya.
Amen.
Kweli. Haleluya.
Amen.
Mungu asemaki bongo.
God is never lie.
Akikwambia utapata mtoto ni utapata mtoto.
When you will get a baby, you're gonna get a baby.
Amen.
Hata miaka itapita utapata mtoto.
Even years pass, but you're gonna
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na huwezi kufa bila kupata huyo mtoto.
receive it. You can't die before you get it.
Kabisa. C'est ça.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
C'est ça, frère.
Amen.
Huyo mama alitaka msikia anasema.
That woman want to listen him say something.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Sasa
Now,
Ah!
wakati aliposema
when he said,
Sikiliza sasa.
mimi ndimi ufufuo na uzima,
I am the resurrection.
Wakati sasa Yesu alivyomwambia kwamba mama, mimi ndimi huo ufufuo.
When Jesus told her, woman, I am the resurrection.
Mama alisema nini?
What the woman said?
aliamini jambo hili.
Alisema amina.
She believes that.
Amen.
Unaona?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati neno linatoka, ukisikia mwee utamu, sema amina.
When the word is coming and you have something hurt, say amen.
Unaposema vile, unasema Mungu anasema, oh, vyenyewe nimesema ni kweli.
When I say that, that means that I'm saying is right.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kama tuko pamoja.
Are we together?
Mungu anapendaka amina.
God loves amen.
Hapana amina ya kukinywa, ile ya kutoka kumoyo.
No, just only spoken amen. The one from deep in your heart. Amen.
Ule mama akasema iko kweli.
That woman said, that's right.
Akaongeza tena, sema.
What else she added?
Soma.
Aliamini.
Akasema iko kweli.
She believed it.
Sasa angalia.
Now notice.
Sasa ilibidi kuamini yasiyowezekana.
Now, she had to believe for the impossible.
Sasa ilibidi mwanamke amini kenye kiwezekana kinawezekana.
Wakati aliposikia akisema,
Aha.
When she heard him say, I am the resurrection and life.
mimi ndimi huo ufufuo na uzima, mtu ajapokufa
Aha.
While they were dead, yet shall live.
atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuamini mimi hata kufa kabisa.
And whosoever lives and believes in me shall never die. Shall never die.
Kasema, je, unayasadiki
Say, do you believe
Hayo,
hayo?
this?
haleluya.
Amen.
Yesu akamtunda swali,
Jesus asked her,
mie ndiyo ufufuo na uzima.
I am the resurrection and life.
Hata mtu amekufa iko hai.
Even a person dead is still alive yet.
Je,
Do you believe that?
unaamini hiyo? Mwanamke akasema amina.
The woman said, Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kumbe Yesu anapenda hata amina.
Jesus loves amen.
Mwanamke amina. Ile kusema yake amina inaenda kuleta ufunuo na ufunuo ndani ya Yesu.
Amen. When he's saying amen, that's bring revelation in Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema amina ni kamata.
If the prophet say amen, that's like take it, get it,
Juu kamata. Kama vile imbwa inapokuwa inawinda.
like a dog. When it's hunting,
Eh? Juu, juu. Na maana unakuwa unaambia kamata.
go, go. That's me, get it.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Mwanamke akaitika amen.
The woman said, Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazaro alifufuka kufufuka.
Lazarus resurrected or did a resurrection?
Malizia bwana.
Finish reading.
Nimemaliza 68.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno Mungu anapendaka.
The words. God loves.
Anasema na wewe unafurahi.
You say and you feel happy.
Huko nasikia na huko naomba.
You hear and then you pray.
Haleluya.
Amen.
Si vile?
Amen.
Na sie wote si vile?
Amen. All over the same thing.
Nani msie hapa apendaki bamseme mzuri?
Who among us they don't want to get good words from other people?
Eh? Sisi wote.
We all.
Eh? Supervisor akikuya kulaini akwambie wewe kwa hii line yote iko nakupiga mgongo, wewe uko mfanyakazi wa mzuri sana, unatumikaka mzuri tena unajitumaka vile.
When the supervisor came to the line and tell you, on this whole line, you are a good worker. You are working very well.
Wakati unakupiga mgongo wewe muroko unasikia
When you hit you on back, how do you feel?
Vizuri sana.
You feel very good.
Haleluya.
Amen.
Nani anapenda? Si vile fresh wanapenda, si wanapenda vile.
Who are that?
Amen.
Amen.
Mungu anapendaka hiyo vile.
God like that.
Amen, amen, amen.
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 Maneno yako.
Your words.
Kuna mwanaume mwingine anaitwa Bartimayo.
There is another man His name is Bartimaeus.
Yeye alizaliwa kipofu.
He was born blind.
Na Biblia inasema alikuwa na binti yake.
The prophet said, he had his daughter.
Huyo binti alizaliwa hakuwahi kumuona.
The daughter, he never see the blind.
Unajua kipofu anaweza ona, anazaa lakini haoni mtoto.
The blind can see. Just only bear children, but don't get even see the children.
Alikuwa masikini wa kutupa.
He was very poor person.
Alikuwa na njiwa hizi, njiwa mbili.
He had only two doves. Two doves.
Huyu njiwa ndio alikuwa anamchezesha michezo, ndio watu wanakuwa kushangilia, anapata ingalau ya kununua unga.
Those doves. Just only play with them. And people will come there and get something to buy food.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ule mnjiwa ukishacheza, bale leta masenti senti pale, napata hela kununua unga na kasabuni.
So when doves play, so people bring some cents and get some money to buy flour and salt.
Siku moja bibi yake akagonjwa,
One day, his wife sick,
akasema sasa nitafanya nini hapa?
said, "What can I do?"
Akapiga magoti, akaomba Mungu, akatoa ahadi.
He knelt down and prayed God and bring the promise.
Mungu, Mungu anapendaka hiyo sana.
God, God loved that.
Ukiponya bibi yangu ndakupatia ule mnjiwa.
If you heal my wife, I will give you those two doves.
Hakukuwa na kingine.
There's nothing else he got.
Mungu akamponya bibi yake, kamata ule mjiwa,
God healed his wife and take those two doves.
kamata Mungu.
God take it.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Akabakia na kondoro.
He has sheep.
Hiyo kondoro ndio yenyewe ilikuwa inamuongoza kwenye alikuwa anaenda, ndio macho yake.
That sheep, that always guide him where he go.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Akabakia na kondoro.
He just remained with the sheep.
Haleluya.
Amen.
Bartimayo kipofu 122, endelea kusimamisha.
122, 17, 122. Lakini siku hizi tuna mbwa, mwajua, wanawaongoza vipofu.
On these days, we have God here, you know that. They are leading blind.
Wanasema walikuwa na mwanakondoo wakati huo, kwamba wangemfunga mwanakondoo na kumfundisha kuwaongoza vipofu.
They say they had a lamb that time, that they can take him and teach him how to guide the blind.
Haleluya. Sasa wakati ule walikuwa na kondoro, leo wana maimbwa.
So today they have dogs.
Na ni kweli zamani hata Kongo vipofu walikuwa wanaongozwa na kondoro
And that's right. Even in DRC, all the blind, they get guided by the sheep.
na fimbo yake tu.
Akasema, Bwana, nina kitu kimoja tu kimesalia.
He said, Lord, I have only one thing remain.
Sasa binti yake yule ule umoya akagonjwa, binti hoi.
His daughter, the only one, is she gets sick.
Bartimayo akasema, oh Mungu, nitatoa tena nini?
Bartimaeus said, "Oh God, what can I give?"
Akaenda kumagoti, Baba, nakuomba ukimponya binti yangu nakupatia kondoro.
He went and kneeled down. Lord, I pray, if you heal my daughter, I will give you the sheep.
Twende ndio.
Let's go.
Kilichosalia nacho ni mwanakondoo wangu,
That which remains is my sheep.
Chenye kilikuwa kinabakia ni kondoro.
lakini iwapo utamponya tu msichana wangu mdogo na usimwache afe,
If you're going to heal my little daughter, don't make her dead.
Usimwache afe Bwana.
sijawahi kumwona.
I've never seen her.
Sijawahi kumwona, maanake niko kipofu.
Kama utamjalia tu
If you should help
Aha.
msichana wangu mdogo kuishi,
my daughter to live,
Aha.
na kuahidi nitakupa mwanakondoo wangu kesho kama dhabihu.
and I promise I will give you my sheep.
Haleluya.
Amen.
Jamani Baba,
Oh, Father,
kama ukimponya kesho asubuhi huyu kondoro wangu, macho yangu
if you heal her tomorrow morning, this sheep, my eyes,
nitamtoa dhabihu.
I will offer. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vinafanya Mungu aseme.
There is things make God to talk.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Mbona
Aha.
God.
Mungu anapendaka sana maombi ya
God loves those kind of prayers.
kesho yake mtoto anapona.
Tomorrow morning, the child healed.
Twende.
124. Kesho yake akaenda zake kumpeleka mwanakondoo kwenye
120. Tomorrow, he went to offer that sheep.
Sasa kesho yake akakamata kondoo akamfungula, anampeleka hekaluni aende kuchinjwa, atolewe kafara.
Take it to the temple. He is going to kill, to give her
Sasa hivi kama vile wewe ulivyokuwa unafunga virago na kuya Marekani, uliahidi watu ngapi kule?
like you. When you take everything, come to US.
Mikaya kwa Mikaya aliambiaka jirani yetu, nikifika Mulaya ndani ya wewe kostime. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Lazima unakumbuka vile ulisema.
You have to remember that you said.
Si kusema kasema.
Don't only speak, speak.
Nitawanunulia vitari,
I will give you guitar. They are waiting for them.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila vitari.
The guitar.
Idina ola level muko
When I give, they just only pray for me.
Wanasubiri.
They are waiting.
Na vingine wenyewe uliahidi.
And other things you promise.
Utaomba koma. Na hivyo vitu viko pale.
How are you going to pray? Are you going to ask? And everything's there.
Mungu anakuona huko mwaminifu kwa maneno yako.
God see that you are not honest. You are not honest to your words.
Haleluya.
Amen.
Bartimayo akakamata kondoo akabeba.
Bartimaeus take the sheep and take it.
Kisha
Then
mpaka hekaluni akamtoe kafara.
to the temple give crucified.
Kasema kuhani mkuu Kayafa alikuwa amesimama ukutani.
Here
Haleluya.
he was standing against the wall.
Sasa anaenda na kondoo,
And he take the lamb.
Kondoo ziko mbele.
So the lamb is in front of him.
Akakumbana na Kayafa anasimama karibu ya hekalu.
And meet
Kayafa akamwona analeta kondoo.
Caiaphas saw him bring the ask him, Bartimaeus, morning, morning.
Akamuuliza Bartimayo, jambo jambo sana. Unaenda wapi?
Where you going to?
Anasema pia kutoa sadaka.
I'm coming to take to give sacrifice.
Ya nini? Ya kondoo.
What?
Kondoo yupi?
For the lamb.
Huyu mwenye uko naye.
Which lamb? The one you have?
Wewe uko mgonjwa.
Are you sick?
Unatoa macho yako.
So you give out your eyes?
Haleluya.
Amen.
Acha mie nikupatie pesa.
Let me give you money.
Wende ukanunue kondoo mwingine
Go buy other lamb.
ambaye uje utoe dhabihu huyo.
So that you can come and bring sacrifice.
Hii ni macho yako.
This is your eyes.
Sikia jibu la Bartimayo.
Listen how Bartimaeus said.
Kayafa,
Caiaphas, that I promised God, no, your sheep.
yenye nilimwahidi Mungu haiko hiyo kondoo yako, ni hii kondoo yangu.
It's my own lamb. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ungefanya yeye pale.
What should you do?
Wewe ungekamata ya Kayafa.
You can take Caiaphas.
Eh? Na ulimwambia Mungu hii yako.
And you told God this one.
Amen.
Amen.
Yenye iko nafanya vyote.
What you are doing, God saw everything.
Mungu iko naona. Alibeba kondolo.
He took the lamb.
Kondolo akamtoa.
Took the lamb and sacrificed.
Akamchinja kondolo.
They killed the lamb and give that sacrifice.
Akatoa dhabihu. Kwa sababu Mungu aliponya binti yake.
Because God healed his
Akabaki bila chochote, ni hana jiwa, hana kondolo.
He remained with nothing. No stone, no lamb.
Haleluya.
Amen.
Alifanya kutoka muhekalu, anatoa kutoa kondolo.
So when he get out of the tent,
Mungu akamwandalia kondolo mwingine, na huyo kondolo alikuwa Yesu mwenyewe.
from God made him ready another lamb. And that lamb was himself Jesus.
Haleluya.
Amen.
Alifanya iko pale, anatoka kutoa, anasikia kelele, na nini huyo?
When he was there, so when he waited, hear some noise. What happened there?
Basi pamoja anasema ni Yesu wa Nazareti.
So somebody said Jesus of Nazareth.
Ule Yesu niko akasikia.
The same Jesus I heard.
Akasikia kama kelele inampita hivi.
He like noise passed through him.
Tunayo aoni.
He's not sick.
Akalalamika, mwana wa Daudi.
He called out, Son of David.
Haleluya! Imani yake ikamsimamisha Yesu.
Amen. His faith
Akapiga breki.
made Jesus stop.
Kuna mtu ananiita.
There is somebody called me.
Kuangalia si Bartimayo.
Look at Bartimaeus.
Haleluya!
Amen.
Bartimayo alitoka pale amepona.
Bartimaeus is getting out there, is already healed.
Mungu akapatia kondoo mwingine ambaye ni mwana wake yeye mwenyewe.
Jesus, God gave him another lamb. He's the only begotten Son.
Maneno yako maisha yako itavutia Mungu kufanya kitu.
Your words, your life, God will make God to do something.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata unaomba msamaha, kuna maneno wanasemaka mkuomba msamaha.
Even you beg pardon. There is some word you have to say when you beg pardon.
Haleluya.
Amen.
Abalobaki msamaha, huko nalazimisha mwenzako na yeye akulombe msamaha.
Only beg pardon. You force somebody to ask you pardon.
Wamona bila bobilo eta belo ungiza ine inongela shileta hiyo haiko msamaha.
Or see, so that you did that make me feel bad and I do like this. That's not for forgiveness.
Mtu anashuka, naomba unihurumie,
You have to come down. I ask you pardon.
nisingefanya vile.
I didn't do that. I can't do that.
Una maneno.
Words.
Haleluya.
Amen.
Mungu alibariki neno lake.
May God bless his word. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Maneno yako yatakunyima ya kupatie.
Your word, your word can refuse to give and can give.
Mungu anapenda umtawe.
God wants to call him, make him over, make him higher.
Mungu anapenda umweke yeye yulu. Haleluya.
Amen.
Sitaweza kumsahau Yesu. Jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanapendaka Yesu hapa?
Amen.
Oh,
Amen. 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 Amen.
haleluya.
Amen.
Kuna bamwehu wa Yesu, le fou de Jésus.
There's some praise of Jesus.
Amen. Amen.
Sitaweza kumsahau Yesu. Tembea uje naye.
See how you talk when you baptize him.
Maneno yako unayatumia namna gani?
How do you use your words?
Mungu anapenda yale maneno ya kumvutia, ya kuonyesha kwamba wewe unasikitika, kwa sababu kutubu ni kusikitika.
God loves word that will say that you are sad. Because repentance is being sad.
Hawa kwake wanasema kasema tu hapana, banakuwaka wanasikitika na vile wenye ulikuwa unafanya.
It's always big speak person. You want to feel hurt for that you did.
Naambia Mungu, kwa kweli haya mambo nimeyafanya muda mwingi, na labda nimeyafanya katika hali ya kisiri.
Tell God true. I did all these things long time. I've been doing this secretly.
Sasa Baba, naomba unihurumie.
Now, Lord, forgive me.
Usikubali ondoke hapa na dhambi zako, utakuwa umefanya kosa tayari.
Don't agree to get out of here with your sin. You will be doing mistake.
Mwanakondoo amekwisha kutolewa kwa ajili yako.
The Lamb is given out for you.
Yesu ameshakufa kwa ajili yako.
Jesus already dead for you.
Ni wewe tu kukubali msamaha, ni wewe kuchukua huo na kutendea kazi.
It's only you to agree. It's only you to take that and to go with it.
Tumia maneno, tumia jinsi unavyoweza ili maisha yako yaweze kubadilika.
Use the words. Use it whatever way, because your life can be changed.
Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka.
God has power. God is powerful. God has authority.
Mungu aliwafanya wamalaya wakawa watakatifu.
God the prostitute to be the saint.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha mwizi kumfanya mtumishi.
God is able to change you to be a servant. Amen.
Ikiwa unataka ukumbuke kwa maombi,
If you want to be remembered in the prayers, you can lift up your hands.
utaweka mkono wako juu ukasema, Mungu, niko hapa, mimi ndio mwenye dhambi hapa, mimi ndio kabisa nasema hata mubaya, maisha yangu hayakupendezi.
Say, Lord, I'm here. I am the sinner among these all people. I, the one who's talking about, my life is not worthy.
Wewe mwenye huruma,
Oh,
naona vidole vimewekwa juu.
see people that raise up their hands.
Utaomba na wewe kimoyomoyo.
You will pray in your heart when we pray, God.
Tunapoomba Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu ulikuwa pale kwa kina Martha na Mariamu, ambao ulifanya maneno yao yafanye Lazaro aweze kufufuka kutoka katika wafu,
Lord Jesus, you were there with Martha and brother. They made your word, their words, make Lazarus to resurrect, come from the dead.
na wewe ulikufa kwa ajili ya wote.
You dead with all the fingers that raised, they put it up
Vidole vingi vimeinuliwa, Baba, vimewekwa juu juu, vikiushinda ulimwengu, vikisimama, kwa sababu wewe ndiye unaweza tu kuwasaidia.
to overcome the world, to stand up, because the one who can help.
Ndio maana wameweka yule, na kuweka yule ni alama kwamba wameshindwa.
Oh, that's why they raise up that. And raise up hand that they are defeated.
Wewe tu unaweza kuwasaidia.
You're the only one who can help.
Bwana, saidia watu wako.
Lord, help your people.
Dhambi zimetendwa za kisiri ni nyingi, ni nyingi ambazo wanadamu hawajui, isipokuwa wewe tu unajua.
Sins that be done privately. Lord, Lord, human, they don't know. Only you, God.
Zinafanywa Bwana usiku na mchana kweupe.
Thou made day and night.
Baba, wahurumie sana, kwa sababu wamekosea wewe, na wanapendaka hiyo, unapendaka mwenye dhambi mwenyewe anatubu.
Lord, forgive them. Because they don't do against you. They don't know that. You want the sinners who's repenting.
Ulisema hata dhambi zenu zikiwa nyekundu, hata ziwe namna gani, ulisema kuya nazo, kuya, kuya kumsalaba, kuya
Save your sin be red. Whatever they are, you can, if you bring it, come with it. Come with it.
na nitakufanya mweupe kama
And I will make you white as the snow.
mikono iko yulu, iko yulu.
The hand I lift up.
Kuna wengine hawawezi kufanya hivi Bwana, lakini wao wamelifanya kwa sababu wana haja ya msamaha.
The hand I raise. Nobody can do like that. But they do it because they have desire.
Wahurumie kwa maneno yao, kwa maisha yao, kwa tabia zao, kwa vingine vingi, kwa ahadi walizoziweka ambazo hakuweza kutimiza kabisa.
Forgive them. By their words, by their life, by their behavior, for everything else, for all the promise they made, whatever can keep them.
Oh, tunaanguka wote kwenye msalaba.
We are bow over as well.
Baba, uweze kuturumia, zame chini ya damu yako.
Forgive us, Lord. Just put that under your blood.
Ulisema dhambi zetu tukisha tu unazikamataka zote na kuzipeleka katika bahari ya kusahauliwa.
Said our sins, if we repent, you take all of them and put all in unforgivable sin, Lord.
Baba, uturumie sana, tumeyatenda mengi.
Lord, forgive us. We did more lot of things, but forgive us.
Baba, uturumie. Nashukuru kwa kutusamehe.
Thanks you, Lord, to forgive us.
Wewe ndio mwanakondoo pekee ambaye unaweza kusamehe dhambi za ulimwengu.
You are the only Lord Lamb came to forgive all the sins.
Asante sana kwa jambo hili.
Thanks for that.
Tumekutana na wewe na umeweza kuturumia.
We met you and you forgive us.
Asante Yesu,
Thanks to Jesus.
tupatie ile moyo wa kusikitikia penye tunafanya, tupatie ile kichefuchefu ya dhambi.
Give us that heart for being sad for that we do. Give that throw up.
Asante kwa yote.
Thanks for everything.
Wahurumie na utuhurumie sote.
Forgive us, Lord, and forgive all everybody.
Kwa utukufu wa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God bless you.
Oh.
Amen.
Nimekutana na Yesu. Nimekutana na Yesu. Nimekutana na Yesu.
Bwana ambaye nimetoka huko kwenye tope kubwa. Nilikuwa Bwana sijui lolote, nilikuwa Bwana sijui chochote Yesu, lakini wewe mwenye uwezo Bwana ukaniokoa. Nashukuru, nashukuru Yesu Kristo. Sifa na utukufu zikurudie wewe, sifa na utukufu zikurudie wewe, mfalme wa mbingu na nchi. Wewe Bwana, tunaendelea kushukuru kwa kutumia ujumbe Yesu Kristo, tunashukuru kwa kututumia hata mjumbe Yesu Kristo.
Amen.
Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Asante Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Nakumbuka Bwana, ulikuwa usiku nikaenda mimi kubatizwa. Ni vitu viliwashangaza watu, lakini Bwana ni wewe uliniita. Asante Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Wewe mwenye uwezo Bwana umetuokoa. Wewe mwenye uwezo Bwana umetuokoa. Tunashukuru Yesu Kristo. Tunashukuru mfalme wa mbingu na nchi. Bwana, tunaendelea kushukuru kwa neno la siku ya leo. Tunaendelea kushukuru kwa neno la siku ya leo Bwana. Bariki mkufunzi, amepungukiwa vya kutosha. Endelea kumjaza, uzidi kumjaza Yesu Kristo, ili siku nyingine Bwana atupatie neno ambalo limejaa mafuta zaidi na zaidi. Onekani hata na sisi ambao tumesikia Yesu tuliishi, tusaidie tuishi neno hili Yesu Kristo, ili siku moja Bwana utakapokuja kunyakua kanisa lako usitusahau na sisi wachache. Yesu Kristo, tuonekanie Bwana wangu, utusaidie Bwana, siku moja tupate kuonana na wewe huko mbinguni, upate kutusaidia Bwana, siku moja tuimbe pamoja huko mbinguni. Haleluya, haleluya. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Asante jemedari kamanda wa vita. Tuonekanie hata pia kwa madhaifu yetu mengi zaidi. Tuonekanie Bwana, tushindie. Wenye watu na uwezo ya dunia hii ni magumu, safari hii ni ngumu. Tusaidie jemedari kamanda wa vita, utusaidie Bwana katika safari hii, utusaidie Yesu katika safari hii. Tuonekanie jemedari kamanda wa vita, tuonekanie Yesu Kristo. Njia hii Bwana imejaa utelezi, tuonekanie Bwana wangu. Asante Yesu, maana Bwana utazidi kuwa pamoja nasi. Nataka tuondoke twende majumbani. Ondoka pamoja na kila mmoja wetu Yesu. Tunaendesha vyombo ambavyo vimetengenezwa na wanadamu. Pamoja na sisi mfalme wa mbingu na nchi. Peke yako Bwana wa dereva. Hata na sisi Bwana tutaanza kazi leo. Twende pamoja na sisi huko makazini. Kuna vyuma ambavyo vimetengenezwa na wanadamu pia. Bwana peke yako uwe mlinzi. Asante maana Bwana utazidi kutuonekania. Bila kukosa kukumbuka Bwana ujana wetu. Utuonekanie Bwana wangu. Kipindi cha ujanani Bwana ni kipindi kigumu sana. Tuonekanie Bwana, kipindi hichi kimejawa sana na pepo mchafu wa tamaa. Tuonekanie Yesu Kristo. Utushindie Bwana wangu. Utufanye tu kuishi neno lako Bwana. Tufanye kama bibi harusi neno. Tuwe Biblia zinazotembea Yesu Kristo. Asante maana Bwana utazidi kutuonekania. Kwa jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini wa machache apite chini ya damu. Amen.
Mungu awabariki sana. Nana Mungu atutenda. Mungu awalinde. Amen. Mungu na amani ya